3, 2.
Kitu chochote kuhusiana na maisha. Umeelewa? Alikuwa na roho nzuri na ni mtu ambaye pia alikuwa anapenda sana watu. Yaani ukifika weekend lazima kucheki, hata kabla weekend anaweza kucheki bana, wewe vipi, ametoka kazini labda ametoka kipindi XXL, akucheki bana, bike yuko wapi?
Wageni wetu tunaendelea kusema karibuni, tuna celebrate live ya DJ Stevie B, DJ Skills, mpendwa wetu, ambapo leo ni siku ya kumpa heshima za mwisho mwili wake hapa Leaders Club, na baadaye tutakuwa na utaratibu wa kumpeleka hapo Kinondoni makaburini kwa ajili ya kupumzisha mwili wake.
Mimi niko sehemu fulani bana, bana tukutane sehemu fulani tukae tu chill nini tule nini hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana marafiki, anapenda sana ushikaji, umeelewa? Anajali. Umeona kuna kipindi mimi nilipata matatizo, ikabidi aniite, aniweke chini, bana mwanangu, bana kutokana na hichi na hichi kimetokea katika maisha yako, kuwa hivi.
Wale ambao tuko kwenye maeneo ya pembeni, tunaendelea kusisitiza tunakaribishwa kuketi sehemu ya mahema.
Yani ni mtu ambaye alikuwa anapenda kumuona kile kijana ambaye alikuwepo karibu yake anafurahikia na kile ambacho yeye alichokuwa nacho.
Kuna viti vimepangwa hapo, hivi ni kwa ajili yetu.
Okay, Steve B hapa mwishoni aliokoka.
Muda huu tunaanza rasmi ratiba yetu
Wewe kama mtu wake wa karibu, chanzo cha Steve B kuokoka ilikuwa nini?
kwa session ya DJs kutoka radio stations, media mbalimbali pamoja na sehemu nyingine za entertainment.
Naweza nikasema imani. Umeelewa? Imani ya dini ina nguvu sana kuliko chochote duniani. Ukiifuata basi yani jua, yani sio ukiifuata, yani kwamba ikikuingia vile, yani kukuingia haswa, lazima baadhi ya vitu unaviacha vyote.
Baada ya session hiyo ambayo itakuwa na DJs tofauti tofauti, tuta introduce kwa namna ambavyo watakuwa wanashiriki.
Sawa. Kwa hiyo ndio maana hata yeye umemwona akaamua kuachana na starehe na akaamua kuachana mambo yote, akaamua kurudi kwa Mungu wake na kufanya mambo mengine.
Tutaitangaza tena ratiba nyingine. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa Hugo Domingo, wameshiriki vizuri sana kutuandalia hili eneo kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu DJ Stevie B, DJ Skills.
Ushaona eh? Kwa hiyo naweza nikasema ni ile imani ambayo imemuingia na kuwa karibu na Mungu. Sote hata mimi naweza nikasema ni kwamba hata nafanya mambo ya DJ, lakini imani nimeweka kitu cha mbele zaidi yani.
Nimefurahi kuona marafiki zangu wengi ma DJs kutoka clubs, entertainment, radio mbalimbali.
Imani, yani imani ya kumwabudu Mungu iko karibu kuliko kitu chochote yani.
Imekuja kuwa siku ambayo si ya huzuni, japokuwa tumeondokewa, imekuwa ni siku
Kwa hiyo hata kazi ninayoifanya kwanza namuomba Mungu alafu ndo naendelea.
Kama mentor, kama rafiki, kitu gani huwezi kukisahau juu yake?
ya kucelebrate kazi ya DJ Stevie B.
Upendo, ucheshi wake na the way alivyokuwa anapiga nyimbo.
So kutoka
Katika ma DJ ambao sisemi yani kwamba kwa sababu yeye ametangulia ndo nasema hivi leo. DJ yoyote muulize hapa aliyekuwepo atakwambia Skills alikuwa na library ya peke yake kwenye kichwa chake. Yaani ukimsikiliza anapiga leo, hawezi kuja anapiga vile. Hilo pia unaweza akatoa ushahidi kwa wale ambao walikuwa wanasikiza kipindi kile anafanya Dr. Beat mpaka akawa anafanya SXL. Kwa hiyo watakuwa wale wadau ambao walikuwa wanasikiza kipindi hicho wataelewa nini alichokuwa anakifanya na nini ambacho anakimaanisha kutoka kwake.
okay, kwa ambaye anahitaji t-shirt za kumbukumbu ya DJ Stevie B zipo zinauzwa, nafikiri unaweza kumpata DJ John Malinga, unaweza kumuulizia dola au jeans, atakuelekeza wapi utanunua t-shirt.
Ni kwamba ni mtu ambaye tayari yani ukisema bwana, ukimpa tu cloud bwana cheza, yeye anakuja na tofauti kabisa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwa nifurahisha. Ndio maana nikaa niko naye karibu sana kwenye hilo, yani kumwangalia utofauti wake wa burudani ambayo alikuwa anaitoa kwa jamii.
Nafikiri kwa sasa utaweza kupata kwenye jengo letu pale la huduma za vinywaji upande wa nyuma pale.
Okay, anaitwa DJ Bike, ni DJ ambaye alifanya kazi na DJ Steve B, lakini pia kama ulivyosikia DJ Steve B alikuwa ni mentor wake.
Baadaye usiku wa leo.